Mwenendo wa timu yangu bado sioni kama ni mzuri. Kwa mfano nikichukulia mechi ya jana tuliyocheza na Mashujaa, sikuona sababu ya msingi kocha Gamondi kumtoa Aucho pamoja na Pacome, kwa sababu baada ya kumtoa Aucho na Pacome pale katikati viungo vilikufa kabisa, na ndicho kilichopelekea mpaka wale bwana wakaja wakasawazisha lile goli. Kwa hiyo hicho kocha anatakiwa angalie kikosi chake akipange vizuri, yeah.
Tukiangalia sasa kwa wewe kama wewe, mwenendo wa klabu kama hauendi vizuri, nyinyi kama mashabiki wa Mbeya mnakuwa na hali gani labda, au mnapataje nafasi ya kufikisha ujumbe wenu kwa viongozi?
Kufikisha ujumbe kwa viongozi ni kupitia kwa vyombo vya habari kama hapa tunapoongea. Nadhani tunapoongea hapa wao kama viongozi hizi taarifa wanazipata na ni vyema wakazifanyia kazi. Yeah.
Neno lako sasa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Prison ambao mtacheza hapa Mbeya. Neno lako ni lipi kuelekea mchezo wa Prison na Yanga mtakaocheza Mbeya Jumapili? Na tukiangalia Yanga iko njiani kuja mkoani Mbeya. Nyinyi kama mashabiki wa Mbeya mmejiandaa vipi kupokea klabu yenu?
Sisi kama mashabiki wa Mbeya tumejiandaa kuipokea timu yetu vizuri, na najua timu mechi hiyo ya Prison pamoja na Yanga itakuwa nzuri. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu mechi itakuwa nzuri.
Wewe kama shabiki wa Yanga, swali la kizushi kidogo. Wewe ni mkazi wa Mbeya?
Mimi si mkazi wa Mbeya, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini upo nipo kikazi.
Upo kikazi. Ndio. Lakini kwa kipindi ambacho chote huko Mbeya hapa, unaona wana Mbeya mnajivunia kitu gani hapa? Yaani ulivyokuwa Mbeya hapo umependezwa na kitu gani? Watu wa Mbeya ni wa aina gani au Mbeya kuna mazingira aina gani?
Mazingira Mbeya ni mazuri, watu wa Mbeya ni wakarimu, Wanyakyusa ni wakarimu. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye hajafika Mbeya tunakaribisha kuja Mbeya.
Tuzungumzie Djuma TV. Hii ni media ambayo imetoka Dar es Salaam kufika hapa Mbeya kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki na watu mbalimbali. Unawaambia nini Djuma TV kwenye habari zao?
Djuma TV ni TV nzuri ambayo tunapaswa sisi kuitumia na mtu mwingine vile vile anaweza kuitumia.
Nikushukuru sana. Neno lako la mwisho sasa kwa uongozi wa Yanga. Mmezindua jengo jipya na tunaona mambo yanaenda vizuri na mtakuwa na anniversary hapa ambayo itafanyika Jumapili. Wewe kama shabiki wa Yanga unawaambia nini uongozi wako wa klabu ya Yanga?
Mimi naushukuru sana uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi. Yule ni msomi mzuri. Yanga amefikisha mahali pazuri. Kikubwa au kizuri ni wanachama wengi kujitokeza kuwa wanachama wa klabu ya Yanga, kulipia kadi zetu ili mapato yaweze kuingia kwenye klabu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Djuma TV, tunaendelea kuzungumza michezo na hapa tuko Mbeya na ni stendi kuu ya mabasi hapa Mbeya. Tunazungumza na mashabiki kupata maoni yao mbalimbali kuelekea mchezo wao wa Jumapili ambapo watacheza na Prison. Wametoka kushinda jana dhidi ya hawa watu wa Mashujaa. Mashujaa bana waliwatoa jasho sana, lakini mchezo ulimalizika salama na Yanga ikaibuka na pointi zote tatu. Nikushukuru sana, endelea kufuatilia Djuma TV kwa habari mbalimbali.